Makubaliano kati ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa chama cha Likud na mpinzani wake Benny Gantz wa chama cha Israel Resilience ya kuunda serikali ya pamoja yanampa nafasi Pnina Tamano Shata kuwa Mwafrika wa kwanza mzaliwa wa Ethiopia kuwa waziri katika serikali hiyo. Naibu Waziri Mkuu Benny Gantz anaunda serikali ya umoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baada ya mvutano wa muda mrefu, na hii ni kutokana na kupata matokeo yaliyokaribiana baada ya kufanyika uchaguzi mkuu nchini humo. Serikali mpya inatarajiwa kuapishwa Jumapili hii baada ya kuchelewa kuhusiana na uteuzi wa mawaziri. Hatua hii inafanyika wakati ambapo jamii ya Waisrael wenye asili ya Ethiopia mara kwa mara wamekuwa wakilalamika kubaguliwa. Mbali na malalamiko hayo, inaelezwa kuwa kizazi cha pili cha Waisrael wenye asili ya Ethiopia kimekuwa na mafanikio katika jamii hiyo kwa kupata nafasi katika jeshi, mahakama na hata siasa.